Tusiongee kama tunaangalia nyuma na tunaangalia personal interest ya sahihi.
Sawa, unaingia.
When it walks like a duck, quacks like a duck, then it is a duck. One term or two term is unconstitutional. Kabla wewe hujasema mtu hajafanya mambo ya 10 point agenda, wewe mwenyewe jiulize, uko wapi na hii katiba ambayo ulipita? Constitutionalism. Elections are to be held after every 5 years. And the system that is used is what we call universal suffrage. Kumaanisha kura ni
Siri.
siri. Sasa wewe umekuja kutangaza one term or two term, you're already violating the constitution kwa sababu ni kama umepiga kura. Na hiyo linaleta mchanganyiko. Sisi hatuwezi ongea kwa lugha moja na shida ni moja. Tunaonana kama maadui. As we speak right now, is there any other financial year yenye itasomwa?
Iko. The last one ya 2026 2027.
Gani? 26 27. Ni inasomwa lini?
The June.
Hata ikisomwa tunasoma June alafu tunaenda elections.
Actually itasomwa mbili.
It's the last one. Sasa hii wameshaanza kutengeneza. Inataka
Si ndio hii 20 inasomwa June.
Nasoma tu mwezi wa 7.
So as we speak right now,
June.
Unafaa kujua kura yako utaiweka wapi, na inafaa kuwa ni siri yako. Ukiona mtu anaongea hapa, tunafaa kuwa tunaelimishana kwa ukweli na haki kama People's Parliament. Hiyo ni kitu ambayo ni muhimu sana kama People's Parliament. Saa hizi hata mimi nisome hizi 10 point agenda, kuna mtu atasema Raila alipitisha 10 point agenda wakaelewana, na tena huyo mtu alikuwa anatusi Raila, namsikia anaongea hapa. Wakati Raila alikuwa anasema mambo ya 10 point agenda, yeye alikuwa anamtusi. Sasa hii Raila yuko, yeye sasa analia wanatusi Raila.
Ati Raila alisema.
Mtalia Raila, mimi niko na amani because I believe his spirit lives in me. But there are those people who will keep on calling his name because the spirit of Raila is not in them. They don't know where Raila was and where he is as we speak right now. Hii 10 point agenda hata uongee juu yake sahihi. It is either you are one term or two term. Utasema ni mbaya kusupport interest yako ya one term. Mwenye anasema ni mzuri atasema ni mzuri kusupport interest yake ya two term. So it means to me you're already on an election mood. Mimi ningependa kuintroduce an agenda to this People's Parliament. We are going for an election. How can we make sure that we have a free and fair election? How can we make sure that we have a peaceful election process? How can we make sure that Kenya elects the right presidential candidate? Of course, he might not be the best. We have had several elections in Kenya. But truth be told, we only have two occasions where Kenyans got their leaders fairly. It was in 1963 when Jaramogi said, Jomo Kenyatta must be what? Be released. And the second time was in 2002 when all Kenyans said Kibaki to. Mpaka leo hatujawahi ona umuhimu wa elections zenye zimepita. And we are always divided. We forget that we are Kenyans. Ever divided. Because at the end of the day, Those who are criticizing Ruto today are the same same people who are celebrating his victory. Those who are criticizing Uhuru Kenyatta tena ndio waligeuka tena hawamtaki. For how long shall we be recycling the same mistake in every election? Even right now, mwenye atachukuliwa tusipochunga ataingia hivi, na baada ya muda kidogo sisi watu tunaanza kufanya nini? Kusema yeye ni mbaya. So there is need for civic education. It should be a continuous process in this people's parliament. Na ikiwezekana hii people's parliament, nawaambianga na nitarudiaga, hata kama narudia na mnasikia vibaya. If you want to fight and advocate for your right, please do not sleep with these people in the same bed. Do not sleep with one term, do not sleep with two term. That is the only thing that will allow you to have a conscious mind to fight for this nation. Because it is not about you. It is about the future of this country. It is about your children. Somebody like me, siwezi sema hata nitaona uzuri ya Kenya. Hata nipigane sahi. It is my children that will reap the sweat of my war. So until that day, tunashikana tukue kitu kimoja na tukue na sauti moja so that we stop repeating these mistakes. Because tumekuwa na election where people fight for their own personal interest, but not the interest of this nation. Based on tribalism, based on economic power, sisi ndo tunataka kucontrol hii nchi. Unaona, class and the rest. So until that day, we shall sit down and decide. And it has to start with this arena. Mimi nimekuja hapa mara mingi sana, nashindwa hata kuongea. Nikikaa hapa nasikia kuna mavutano. Leo kuna timu fulani ndio inasimamia hii bunge. Kesho ukirudi walipigana, hata nimesikia sasa tena ni hao ndio wanatumika hao vijana. Unapata tena wamepigana, wame overthrow. Na ukiangalia interest ya hii vita yote ni tumbo. My friend, you cannot think using your stomach, use your head.
Say that again.
Ukiweka tumbo yako mbele, utakula mpaka yenye haifai kukulwa. Sasa zile watu wanaumia, hakuna chochote unaweza sema kwa sababu we mwenyewe uko na hiyo virusi. Kwa hivyo kama kuna wakubwa hapa, if we have leaders here, please let us focus on civic education and what can help us here. What can you achieve to have a better nation in this country? Let us practice constitutionalism. All these agendas you are seeing here, they were issues to be addressed. It is not that they're not in the constitution. They were issues to be addressed, but they are not being addressed because we are divided. We are divided as a people. The day we shall speak one voice and protect the constitution, right to assembly, freedom of speech, hizo ni vitu ziko kwa katiba. Why do you have to wait for the 10-point agenda? You are using this to negotiate. Oh, the 10-point agenda is good, unapewa kitu. Oh, it is bad, you are being funded by somebody else. We are missing the point. We are missing the point. And our failure is affecting our children and our grandchildren. So let us not joke. This is a shrine. This people's parliament is a shrine. Wacheni kukubali watu wanakuja wanaharibu hii people's parliament. It is the only way to fight. Otherwise, I want to thank you very much.